Karibu sana, karibu karibu tena, nikukaribisha mwanamichezo hususan ambaye unafuatilia kwa ukaribu kabisa pia kupitia YouTube channel yetu ya Msela TV. Nikukaribishe kama mwanamichezo kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili tuendelee kupeana zile updates zote pindi tu ambapo zinakuwa zimejili, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Wakati dirisha dogo la usajili likiwa linafungwa ligi kuu jana saa 6 tayari wachezaji kadhaa wakiwa wamefanikiwa kuweza kusajiliwa na ambaye amesajiliwa akiwa mwisho katika klabu ya Simba Sports Club, Hope utakuwa unamkumbuka vizuri, ambaye alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaogopwa kabisa na wapinzani wao. Sijui kama unakumbuka vile ambavyo ilikuwa eh? Yes, vile ambavyo wapinzani walikuwa wakimuona, vile ambavyo wapinzani walivyokuwa wakicheza, wanaona hapa mbona balaa, hapa mbona kama kuna tatizo hivi. Ni saini ya kwake Ramadhan Kichuya ambaye amesajiliwa tena Simba. Simba Sports Club imesajili tena mchezaji Shiza Kichuya ambaye awali klabu hiyo ilimuuza kwenda klabu ya Falco FC ya Misri. Kichuya alivyokuwa Falco FC alitolewa kwa mkopo kwenda NPFC. Mkataba wake na Simba haujawekwa wazi ni wa muda gani. Huyo ndio ambaye amesajiliwa usiku wa jana na klabu ya Simba, na Simba ikiwa basi inajiandaa kwa mchezo mwingine tena wa ligi kuu onyesha VPL ambapo itakutana basi na timu ya ikiwa ugenini timu ya Mbao FC wabisha wa Mwanza ambao mara nyingi pia wamekuwa wakiaibisha Simba Sports Club katika matokeo yake vile ambavyo huwa inacheza. Ni wabishi kweli wa kanda ya Ziwa ambao wamejichukulia umaarufu wao kwa ajili ya kuzifunga timu kubwa. Yaani wao wamejichukulia umaarufu kwa ajili ya kuzifunga timu kubwa. Na nilichokuonesha hapo ni kikosi cha Simba Sports Club, mazoezi yao ya mwisho vile ambavyo walikuwa wanajiandaa na mchezo wa Mbao FC ambao utapigwa leo Alhamis jijini Mwanza, Tanzania. Ni mazoezi makali kabisa ambayo tunatarajia kuweza kuona tena baada ya kuweza kujeruhiwa katika Mapinduzi Cup kwa kufungwa goli 1 na Mtibwa Sugar. Sasa wanakuja upya tuwaone katika ligi kuu. Msimamizi wa timu hii ambaye ni Mo, pia mkurugenzi wao alisema sasa wanawekeza nguvu katika ligi kuu tuweze kuona huku watatoka vipi. Tukiangalia wenzao siku ya jana waliweza kupoteza kwa magoli 3-0 mbele ya Kagera Sugar. Timu zenye Sugar Sugar zimeonekana kuwa balaa sana ukija ukazingatia katika michezo hii hapa. Mecky Maxime alionyesha ukomavu wake wa kuweza kuifunga timu ya Yanga kwa magoli 3 bila majibu. Tutegemee nini leo katika mchezo ambao unakuja utachezwa saa 10 pale jioni? Haya ndio kwa mazoezi ya mwisho tukiwaona wachezaji wote, lakini tukumbuke kwamba Kagere ataukosa mchezo huu kutokana na kuwa na kadi 3 za njano. Kagere ataukosa mchezaji huu kutokana na kuwa na kadi 3 za njano. Nani atasema pale mbele, Boko au ni nani? Rashid Mohamed au Mohamed Rashid au itakuwaje? Usisahau kuendelea kuwa na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili tuendelee kupeana updates zote. Unapo subscribe usisahau tu kubonyeza alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kuweza kupata notification ya habari zetu. Asante na karibu.